Karibu katika episode ya tatu ya recap yetu. Kama bado hujatazama sehemu ya pili, basi hakikisha unagusa cheki pop up kinachotokeza juu kabisa upande wa kulia mwa screen mwako ili tuweze kwenda pamoja. Na kama bado hujagusa alama ya kusubscribe, fanya hivyo ili tuweze kwenda sawa. Bidada Jenny anakumbuka kuwa kipindi hicho cha udogoni, kipindi ambacho Mwamba Wang alikuwa akimuonesha picha ya familia, alikuja kumtambulisha mtu mmoja kama dereva wa familia na mmoja akamtambulisha kama baba yake. Lakini bidada Jenny alikuja kugundua kwamba yule dereva wa familia ndio alikuwa anafanana sana na Mwamba Wang. Kwa lugha nyepesi ni kwamba mama yake na Wang alikuwa amechepuka na dereva wa familia. Bidada aliweza kugundua jambo hili na moja kwa moja akamfuata mama yake na Wang. Dogo akasema kwamba nina huzuni kwa sababu Wang ameweza kunionyesha picha ya familia, lakini jambo la kusikitisha ni kwamba baba yake anamtambulisha kama dereva wa gari. Hii imekaa vipi? Na kwa sasa naijua siri yako kwamba wewe ni mchepukaji. Sasa ili nisiweze kuitoa hiyo siri yako, moja kwa moja unatakiwa kunitreat vizuri sana hapa nyumbani na usikubali kabisa niende katika kituo cha watoto yatima. Hatukuonyeshwa ni jibu gani ambalo yule mwanamama aliweza kumjibu bidada Jeni, lakini baadaye tunaonyeshwa bidada Jeni akiwa anaelekea katika chumba cha Mwamba Wang. Wang alikuwa akisema kwamba mama yangu hajali kabisa juu yangu. Bidada Jeni akasema ni kwa sababu mama yako hakupendi. Na bidada Jeni hakutaka kabisa kulaza damu, akasema kuwa alijaribu sana kukutoa kipindi cha ujauzito wako, lakini ilikuwa imeshindikana. Na haya maneno yote mama alikuwa akiyasikia upande wa nje wa mlango. Haraka sana mama yake na Wang akampigia baba yake na bidada Jeni na kusema kwamba hivi unajua kwamba Jeni mtoto wako ni kichaa huyu na anamharibu mwanangu, na kuomba urudi haraka sana uje umchukue mtoto wako na umpeleke katika kituo cha watoto yatima. Lakini bidada alikuwa akimsikia vizuri kabisa mama yake na Wang anayoyazungumza, akasema kuwa haina shida, lakini nitakwenda mimi kumueleza Wang kwamba babake kamili ni nani. Huyu mwanamama akaona kuwa haka kadogo kana mazoea sana, inaonekana kanaona kana kwamba kananiweza hivi, basi akakachukua na kuanza kadumbukiza katika sinki la maji. Wang akasikia haya mafujo. Mwisho wa siku alipochungulia aligundua kwamba bidada alikuwa akikandamizwa katika maji. Na mwanamama alipoweza kumuona Wang yuko mlangoni, basi ndo akawa amemwachia bidada Jeni, na bidada Jeni akaweza kukimbia. Kisha akasema kwamba naomba wapigie polisi haraka sana, waambie kuna mtoto ameangushwa kutokea ghorofa ya pili mpaka ardhini. Na wakati huo baba yake na bidada Jeni ndio alikuwa anafika katika eneo lile. Bidada kweli akawa amejitupa kutokea juu kabisa ya ghorofa mpaka chini. Baadaye tukio linahama na kutuonesha katika maeneo ya hospitalini ambapo bana bidada Jeni amelazwa. Baba na mama wa hawa watoto wakajikuta wanaanza kulalamikiana tu. Wakati huo wanazidi kuongea mambo mabaya mabaya, kusema kwamba hatuwezi tukamuuza wakati ana hali mbaya hii ya ugonjwa. Wang alijitahidi kumziba Jeni asiyasikie haya maneno ya kuuzwa kwa bidada, lakini bidada akasema kuwa nimeshayazoea, hebu niachie niyasikie. Mwamba Wang akamwahidi bidada kwamba atakuwa upande wake kuanzia sasa mpaka siku za mbeleni, na akamwahidi bidada kumtunza katika maisha yake yote. Bidada akasema kwamba unaniahidi, na Mwamba akasema kuwa nakuahidi, kisha akamshika mkono bidada, na imekuwa ni wakati wa utu uzima. Kumbuka kwamba bidada Jeni alikuwa amenyang'anywa pesa yake yote na baba yake, na mbaya zaidi alikuwa amemwangusha chini na kumsababishia jeraha, ambapo siku ya leo Mwamba Wang ndio yuko kumtibia. Bidada Jeni ametumia zaidi ya siku mbili hapo hospitalini, na mbaya ni kwamba ameweza kukosa hata kuhitimu katika chuo. Hii kitu ilimuumiza sana. Wiki moja baadaye ilikuwa ni siku ya mahafali. Mwamba Wang alikuwa akisherehekea siku hiyo akiwa yuko na mama yake, lakini kwa bahati mbaya sana bidada Jeni alikuwa amekosa kabisa kusherehekea sherehe hii, na mbaya zaidi ni kwamba alikuwa hata pesa ya kuhudhuria katika mtihani wa dharura hana. Bidada Jeni baada ya maisha ya chuo kumwendea kombo, moja kwa moja akatafuta kazi katika kijimgawa fulani akawa anauza chai, lakini pia Mwamba Wang akamtafutia nyumba ambayo atakuwa anaishi kwa wakati huo. Mwamba Wang akasema kuwa nyumba niliyoweza kutafutia ni kwamba baba yako hatowahi kuja kukuona hata siku moja, lakini bidada Jeni akasema kwamba kama baba atahitaji pesa basi nitakuja kumpatia vile vile. Mama yake na Mwamba Wang akazidi kumwambia Wang kwamba hivyo umekuwa chizi, kila wakati unamfuatafuata Jeni utafikiri pumbavu fulani hivi. Lakini Wang akamwambia mama yake kuwa umemsababishia maisha magumu sana bidada Jeni, kwa sababu wewe uliweza kumfukuza pindi ambapo baba yake alikuwa ameingia gerezani. Kwa hiyo kama uliweza kumfukuza na kumtelekeza mitaani, basi hata mimi naweza nikaondoka. Lakini mama mzazi akapiga magoti na kusema kwamba hapana mwanangu, usiondoke. Na katika ule mgahawa ambao bidada alikuwa anafanyia, basi wanaume wengi sana walikuwa wanakuja na kumsifia bidada, au mtoto mzuri bana, tuhudumie chai, mtoto mzuri yeye, tuhudumie msosi. Kitu hichi ambacho kilikuwa kinamsababisha Mwamba Wang kupata wivu kiasi chake. Lakini pia hata yule kiongozi wa ule mgahawa akasema kuwa kutoka siku ambayo umeingia hapa mgawani, kwa kweli wateja wanapatikana, hata vyakula vibaki kabisa. Lakini yule mwanamama kiongozi wa kundi la sanaa alizidi kumtazama bidada Jeni na kugundua kwamba alikuwa na mvuto wa kipekee na angelifaa sana katika kundi lake la kisanaa. Ukweli ni kwamba bidada Jeni hajawahi kufikiria kabisa masuala ya kuigiza. Ni kama vile kiongozi wa PVP Media Max anavyowakumbusha watu kwamba kama una kipaji cha kuigiza ni vyema ukawatembelea pale ofisini kwao Mlimani City ili uweze kujipatia nafasi hiyo. Lakini kuna mtu amekuwa akilisikia tangazo hili na kulipotezea kila siku. Wakati mwingine unaweza ukapoteza bahati kubwa sana katika maisha yako kwa kupuuza mambo ambayo ni ya muhimu kiasi chake. Okay, Tunasonga mbele, msije mkasema oh, anajipigia kula tena. Namba ya simu hiyo hapo chini, njoo hapa inbox niambie kuwa una kipaji cha kuigiza, kisha nakupatia utaratibu ambao utakwenda kujiunga nasi. Alafu kumbuka kwamba sasa hivi ni bure kabisa, unajiunga bure pasipo hata gharama ya shilingi 100. Bidada Jeni akiwa anatoka katika shughuli zake, kuna kibaka mmoja akaja na kumkwapulia begi yake, kisha akawa amechukua na simu yake. Bidada akaanza kunyoka naye huyu kibaka, alimpiga sana na mwisho wa siku akawa anakaribia kumuumiza, lakini mwamba Wang akajitokeza na kumzuia na kumwambia kwamba acha kumshambulia. Jeni akamuuliza Wang kuwa hivi ni kwamba unanizuia nisimshambulie mtu ambaye alikuwa anataka kunizuru mimi, au wewe unamaanisha kwamba mapenzi yako kwangu ni kwamba yaani mimi kama nazulika bora nizulike mimi, sio mtu mwingine azulike, si ndio? Hebu achana na mimi bana. Jeni akawa ameondoka. Mwamba Wang akawa amewapigia watu wa ambulance, lakini pia huyu jamaa alimsihi Wang kwamba asitoe taarifa ya kwamba huyu jamaa ni kibaka, na Wang akaahidi kwamba hatotoa taarifa hiyo, mwamba aende akatibiwe. Bidada Jeni alipoweza kufika tu nyumbani akakuta babake yuko mitaa hii. Babake alikuwa anaongea na simu akisema kuwa kama unaweza kutuuzia mtoto wako tuuzie tu. Bidada Jeni akawa anamuuliza babake, hivi ni kwamba wewe sasa hivi unauza au na kununua watoto wa watu? Bidada akawa amepigwa sana na babake akamnyang'anya pesa zote alizotoka nazo kazini, na akamweleza wazi kwamba nitarudi tena wakati mwingine kuchukua pesa. Wakati huo mwamba Wang alikuwa anakuja hapa hapa kwa bidada Jeni, lakini akawa anapishana na babake Jeni akisema kwamba yani huyu msichana ana bahati mbaya sana, kutoka siku alipokuwa amezaliwa tu maisha yangu yakaanza kuyumba. Alipofika hakutaka kuongea maneno mengi kabisa, akamwambia kwamba nakupenda na sitamani kukupoteza katika maisha yako. Basi moja kwa moja bidada akawa ameweza kumkumbatia. Sasa hapa katika mgahawa ambao bidada anafanyia kuna mwamba mmoja anafahamika kama Choi. Huyu jamaa alikuwaga ni mchezaji maarufu sana wa mchezo wa basket, lakini kwa bahati mbaya alipataga ajali akaacha kabisa kucheza mchezo ule. Na mwamba akamwahidi bidada kwamba hataruhusu mtu yeyote aweze kumzuru. Haya maneno akawa anaingia tu moyoni mwa bidada, akawa anashangaa kuona kwamba Choi ni mtu ambaye anaonekana kujali sana juu yake. Na siku ya leo mwamba Wang alikuwa akimvizia baba yake na bidada Jeni ambaye alikuwa anakwenda kuuza picha za utupu za mwanamke mmoja hivi katika eneo fulani. Sasa hii kitu akimfurahisha kabisa mwamba Wang, na akasema kwamba siku ya leo baba yake na Jeni lazima nile naye sahani moja. Akaanza kumkimbizia baada ya kuweza kumuona. Ukatokea ugomvi mzito sana. Mwamba Wang akaunganisha na hasira zote za namna ambavyo huyu mzee anamtesaga binti yake. Akawa ameshika pande kubwa sana la tofali akataka kumpiga nalo kichwani, lakini akashtuka kuona kwamba bidada Jeni alikuwa yuko kando na anashuhudia tukio hili, la polisi wakawa wamefika eneo hilo. Mwisho wa siku wakawachukua wote na kuwapeleka kituo cha polisi. Ajabu ni kwamba bidada Jeni akasema kwamba Wang ndio mtu ambaye aliweza kumvamia na kumsababishia jeraha katika shingo, lakini pia akawa anataka kumuua babake mzazi. Bana, kesi ilipinduka tu. Lakini mwamba Wang akashangaa sana na kuanza kusema kwamba hapana, huyu binti ni mwongo, mimi ndio nilikuwa namsaidia, babake ndio aliweza kumzuru katika hilo eneo la shingo. Sasa mapolisi wakawa wanashangaa, yani kwamba mtu anasema kwamba wewe ndio ulikuwa unamzuru afu unasema ulikuwa unamsaidia, una maana gani? Jamaa akasema kwamba alikuwa na ushahidi wa picha, aliweza kumuona babake akiwa anaenda kuuza picha za utupu katika sehemu moja hivi ambao wanauza picha za makahaba. Polisi wakawa wameomba ushahidi, lakini mwamba alipoweza kukabidhisha simu akagundua kwamba hakuna ushahidi mule katika simu, na ndipo akagundua kwamba bidada Jeni alikuwa ameichukua ile simu na kuweza kufuta ushahidi mzima. Kuanzia hapo mwamba Wang hakuwa kabisa na namna nyingine ya kuweza kujitetea, moja kwa moja akapigwa selo na akawa anamuuliza bidada, ni kwa nini umeweza kunifanyia haya yote? Bidada Jeni akamwambia mwamba, wewe ni mpumbavu sana, mimi sikutaka apate adhabu ya muda mfupi. Wewe kama ulikuwa na uwezo wa kumrushia kile kipande cha tofali ungekamilisha, ungemrushia ili aweze kufa mazima. Sasa wewe umemwacha ili aweze kufungwa gerezani kwa miaka 3 au 4. Hivi umesahau kwamba hata haya mateso ninayoyapitia ni kwa sababu aliwahi kufungwa miaka 3 4 na aliporudi mateso yakaendelea tena. Mimi ningekupongeza kama ungekuwa umemuua ili aende zake mazima, lakini kwa sababu umeamua kumsamehe, basi na mwenyewe nimekusamehe kwa kukuweka selo hata miaka 2 3. Na bidada Jeni akiwa yuko nyumbani akatengeneza kidonda cha bandia kisha akakipiga plasta na moja kwa moja akaelekea katika eneo lake la mgahawa. Yule mwamba Choi ambaye alikuwa ni mchezaji wa basket alipomwona bidada na ile kovu akawa anamuuliza kwamba nini kinachoendelea. Bidada akasema kwamba nilivamiwa na kibaka. Lakini bidada akasema kwamba kwa sasa hivi naendelea vizuri. Mwamba Choi akaahidi kwamba atakuwa akiambatana na bidada kila sehemu anayokwenda kuanzia sasa hivi. Wakiwa kwenye gari, bidada akawa anauliza kwamba vipi wewe unaogopa kumsaidia mtu ambaye humjui? Mwamba akasema hapana, kadri ninavyoweza kumsaidia mtu na ndivyo ambavyo anabarikiwa na Mungu. Bidada Jeni akasema kwamba wao, wewe ni mwanaume mzuri, hongera sana kwa kuwa unapenda kuwasaidia watu. Mwamba Choi alimsindikiza bidada mpaka katika eneo la mlango, kisha akamwambia kwamba nitakutafutia sehemu ambayo ni nzuri zaidi ambayo itakuwa na usalama zaidi kwako. Basi wakati Mwamba Choi anaondoka, akasikia bidada akiwa anapiga kelele, na kumbe bana kulikuwa kuna panya ameweza kufa, na kando yake kulikuwa kuna boksi, na hilo boksi lilikuwa limeandikwa kwamba wewe ndio utakayefuata. Yaani huu ujumbe unamaanisha kwamba mtu aliyeweza kumuua huyu panya ana mpango wa kuja kumuua na bidada pia. Lakini Mwamba Choi akamsikia kuna mtu kama vile anakimbia kando kidogo, akamkimbiza sana huyo mtu, lakini kwa bahati mbaya hakufanikiwa kuweza kumpata. Mwamba Choi alipoweza kurejea kwa bidada akawa anamuuliza, je, unaendelea vizuri? Bidada akasema kuwa anaendelea vizuri, na kama ungeweza kuendelea na mchezo wako wa basket basi ingekufaa zaidi, kwa sababu inaonekana bado una mbio. Na kumbe bana, yule panya aliyekuwa ameletwa nyumbani kwa bidada Jeni ni Jeni mwenyewe alikuwa amemwandaa mtu na kumwambia kuwa utamleta panya pale nyumbani, alafu wewe utaigiza kana kwamba ulikuwa unataka kuniua, kisha kama kuna mtu atakukimbiza unatakiwa kukimbia sana, uhakikishe kabisa huyo mtu hawezi kukupata. Kesho yake tena bidada alipotoka kazini, aliporudi nyumbani akaharibu kila kitu, akavunja vunja mapicha, kila kitu akakisambaratisha hapa ndani. Alafu akamtumia ujumbe Baba yake kwamba kesho mishale ya saa 2 kamili usiku naomba uje nyumbani, kuna pesa ambayo nataka nikupatie. Nimechoka kuwa unanipiga nipiga. Sasa hivi nakuwa nakupatia pesa yako ukiwa unapenda. Baba akafurahi kweli kweli, akaendelea kuvuta sigara yake. Basi bana, mapema na alfajiri bidada akawahi ofisini kwake, lakini yule producer wa masuala ya filamu bado akamfuata tena bidada Jenny na kumwambia kwamba nakuhitaji katika masuala mazima ya maigizo, ungefaa zaidi kwangu. Siku ya leo producer alifurahi sana kwa sababu bidada Jenny alikuwa amekubali na kusema kwamba atakuwa tayari kushiriki filamu, lakini kwa sharti moja tu, anataka akamilishe kazi yake moja tu kwa siku moja, kisha baada ya hapo atajiunga na hilo kundi la sanaa. Yeah, mpaka kufikia hapo tunakuwa tumefikia ukomo wa episode ya 3. Tukutane katika episode ya 4 ambayo itakwenda kutupa majibu nini ambacho bidada alipanga kukikamilisha ili aweze kujiunga na kundi la sanaa. Lakini nakukumbusha wewe ambaye una kipaji cha kuigiza kwamba una nafasi ya kuweza kujiunga na kundi letu la PVP Media Max. Kama una kipaji na unahisi unaweza, basi usisubirie mpaka umalize kazi moja kwanza siku ya leo ndio uweze kujiunga na kundi la sanaa. Tunapatikana hapa Mlimani City nyuma ya jengo la Mlimani Tower. Karibuni sana kwa lengo la kuweza kujiunga nasi na lengo la kuweza kukuza kipaji chako, lakini nzuri zaidi ni kwamba unakwenda kufanya tamthilia moja kali sana ambayo haijawahi kutokea hapa nchini Tanzania. Karibuni sana. Nambari za simu kama unavyoweza kuziona chini ya skrini yako.